Out with Lil Ommy right here, all the way from the 255, coming to represent, I mean, East Africa. We gotta be one, man.
Yeah,
We have to be one, and it's so amazing to see people from outside of Kenya and the rest of East Africa coming to our country to witness beautiful music being displayed. And he says, Lil Ommy says he has come to Kenya because of the Rick Ross concert.
yeah, yeah,
Diamond Platnumz is going to be performing, Khaligraph Jones, so many artists are going to be on stage.
yeah, definitely.
So what are you going to be doing exactly? Are you here to cover news? Are you here to have an amazing time? What exactly brings you to Kenya?
Like I can say both. I'm here to have good time.
Both, yeah?
I'm here to meet my people, talking to you guys.
Yeah.
But then again, do what I always love to do, like covering the news, doing some sort of interviews.
Yeah. Yeah.
So yes, that's what I'm about.
That's basically what you're about.
Yeah.
And I see you have a very hot man on your crew. Who's this?
Yeah.
Huyu inabidi alizaliwa Monday asubuhi, yani wakati Mungu alikuwa fresh.
Oh, you like him?
He looks good.
You can take him. It's okay.
Yo. No, I don't want to take him. I just said he looks.
I'll go back to Dar es Salaam myself. Then I'll yeah, I'll leave him here.
Yeah, utaniachia. All right, Lil Ommy. Now this is the second Yeah.
So yes, you were saying I should introduce him. Yes, his name is Derek Highness.
Yeah.
I'm one of the greatest photographer, videographer. So yes, the guy behind my videos, my photos, the guy behind Times FM videos, photos. So he is Derek Highness.
Ah, okay. Okay, so nice to meet him too.
Yeah, so that's why we're here for that.
Now, let me ask you a simple question.
Mm-hmm.
In this hour, I usually want to ask people to let me know their Friday songs. Unajua kila mtu na ile ngoma yani inakuset in the Friday mood.
Mm-hmm.
Which is your Friday song?
Ah, locally African music.
Come on.
There's a lot.
I know.
There's a lot. Also here in Kenya, it's the late Isa Bomba Bom Bomba.
Okay, yeah. Yeah. Boom, boom, ah, la, la, throwback.
Yeah, da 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 da.
Throw, ulikuwa wapi hizo siku?
Yeah. Ah, Bongo Tanzania. Bom Bomba Bomba.
Boom, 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 ba.
Yeah.
All right, we'll play you Boom, Boom, Ba. We'll play you Aliyah. But let's talk more about music. Now, in Kenya, let me just be honest with you. There's a lot of Tanzanian music plays.
Yeah. I know.
Harmonize, Diamond, Rayvanny, Vanessa Mdee. Like a lot of Tanzanian music is playing on Kenyan radio stations and even TV stations. What is Kenyan music like in Tanzania?
I can say it is the same, but there's an issue like, the amount of music that comes out of I mean Tanzania, is quite huge compared to yeah.
Yeah. To what comes out of Kenya, true.
So you see, but then back in the days, like Kenyan music had heavy rotation back in Tanzania.
Yeah. Yeah.
This is when we came to know someone like Nameless, Issa, Redsan,
Yeah.
Jua Kali, you name it, you see.
Yeah. Yeah.
So then I don't know what happened, but you guys at some point, I don't know, but the amount of music that comes out of Kenya, yeah.
Is less than what comes out of Tanzania. That's true. That's true.
But the rotation is there, the playlist is there, and whenever there's an artist coming from Kenya to Tanzania, they get airtime space, like the interviews, introduce their records.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
All right. All right. Alafu kwenye entertainment industry Tanzania, what do you think can be done? What do you think you guys can do more to make the industry even bigger than it already is?
Ah, the way so far wasanii they are doing very good. Wanafanya kazi nzuri sana, wanastahili kupongezwa na nini. I think tu labda na nadhani kwa waziri ambaye tunaye pamoja na naibu wake Mheshimiwa Mwakyembe pamoja na naibu wake Shonza, na wanajifanya jitihada nzuri sana kuweza kukaa na wasanii, kuongea, kuweza kusaidia matatizo mawili matatu.
Yeah.
Juzi tu hapo uliona kuna msanii wa Bongo Movie Mona Lisa ameshinda tuzo Ghana, walimsupport kama wizara pamoja na Baraza la Taifa la Sanaa BASATA.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kazi nzuri sana, lakini nadhani vingi vinaweza kufanyika kama unavyosema, labda sasa kuendelea hii hali ya baraza, wizara kukaa na wasanii na kuongea iendelee kuwa mara kwa mara, ili side zote mbili ziweze kusikilizana, kuongea na kuangalia the way forward.
Yeah. So benefit kweli. Yeah.
Lakini kuna vitu kama za awards inabidi nadhani viangaliwe kwa namna fulani na kuboreshwa zaidi, kwa sababu msanii na anapofanya kazi nzuri anakuwa ni balozi wa nchi, anatoka anaenda kuiwakilisha, anafanya kutangaza utamaduni na vitu vya namna hiyo, anahitaji pia naye aone kuna support anaipata, lakini industry inakuwa iko vizuri sana.
Yeah.
Lakini nadhani ni mambo madogo madogo ambayo side zote mbili so far, yani unaona there's a good direction inakuja kutokea, lakini isiwe hapo, iendelee Na pia waweze kutengeneza mazingira ya kuifanya hiyo sasa, kama nilivyokuambia, watu labda waweze kuwekeza zaidi kwenye mziki, kwa sababu unafahamu brands pia, kampuni mbalimbali, it's high time zianze kuwekeza kwa wasanii wa nyumbani.
All right.
Kwa mfano, watu wawe kama mabalozi wa kampuni fulani, watu wapate hizo endorsement deals, watu waweze kufanya kazi kwa kuamini kwamba kesho na kesho kutwa na mimi nitakuja kuwa balozi wa kampuni fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna return kwenye hicho anachokifanya, lakini udhibiti wa kazi pia.
Yeah. All right. Oh, okay.
Yeah.
So, one last question before we take this break. What is the big deal with, I know in Kenya watu wanazungumza sana kuhusu Watanzania walivyo slow, yani hawana haraka.
Slow is in what?
Yani wako tu yani.
Aggressiveness.
Yeah, they're not as aggressive as the rest of East Africa. Shida ni nini?
Yani mtu
Ni kwamba mna beach kwenye mji wenyu mkubwa ama kuna nini?
No, I think mtu anapokuwa anatoa comment kama hiyo, labda aipeleke kwa one person au kwa it's not a general thing, kwa sababu like the way you see hata wewe mwenyewe kama ulivyosema hapa, like unaona wasanii wa Tanzania wanaenda huko to the map na nini na nini na nini, so unaona watu wako aggressive.
Oh, so it's not a general. Yeah, wanabobea kweli. Yeah.
Inawezekana hiyo ni issue ya mtu mmoja na hauwezi kuifanya ikawa ni issue ya Kenya nzima.
Kila mtu. All right.
Yeah.
All right. Let's go up way back. Issa featuring Nameless. This is one of his Friday songs. We're hanging out with Lil Ommy right here on the Hot Drive. And I see DJ Rock just checked it. Give us a Friday party mood. It's 25 minutes onto the top of the hour. Good evening. I'm feeling this jam, and it seems like my Friday kind of music. It's PM. It's time for us to say goodbye to Lil Ommy. But before we do, hawa watoto ambao Diamond ameleta kwenye platform, I'm talking about Rayvanny, Harmonize, like the whole Wasafi crew.
Yeah.
Most of these guys actually seem like they might overtake Diamond Platnumz. What is the possibility of that? Tuzungumze tu kweli, let's just talk the truth.
Unaona nani ata overtake? Nani unaona atampita?
Ah, mi najua Rayvanny is going places, man. Harmonize is doing an amazing job.
Let's talk about ku overtake, kwa sababu nadhani hata Diamond mwenyewe wakati anafanya mziki kuna watu aliwakuta. Yeah, so hizi ni generations, ni era ambazo zinapita, unajua
Yeah. No, but the difference is the fact that these kids are actually under Diamond. Unajua?
ndio nachosema hicho, like sasa, so unajua kila kitu kina, I don't know, lakini the way mimi navyoelewa mambo ni kwamba unaweza ukawepo hapo, lakini kuwepo hapo unaweza ukaacha legacy fulani ambayo siku zote itakufanya utabaki hapo.
Yeah. Muda wake. Yeah.
Let's talk kwa mtu kama tuseme Nameless hapa Kenya, mtu kama Issa, mtu kama Redsan hafanyi sasa hivi mziki, lakini huwezi kuzungumza industry ya mziki Kenya bila kumention labda hao watu na nini ya.
Yeah. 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 True. Bila kumention watu kama hao. Truth.
Lakini mtu mwingine kuja ku overtake na kufanya vizuri, mfano kesi ya Diamond, wasanii ambao wanafanya nao kazi, nadhani inatakiwa iwe hivyo kwa namna nzuri, kwa sababu hata yeye mwenyewe Diamond siku ambayo anamtambulisha yule nani msanii wake mpya MBOSSO, ambaye mwanzo alikuwa anafahamika kama Maromboso, kitu kama hicho kilitokea pale kwenye stage kwamba like yeye anatamani hata siku moja aje amzidi, yani Diamond anamwambia yule msanii wake, siku moja mimi uje unizidi.
Yeah. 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 Unizidi.
Kama ilitoka moyoni, well and good, lakini nadhani ni vizuri kila mtu akampa nafasi mwingine na mwingine naye aweze kufika, kwa sababu at the end of the day kinachokuja kutangazwa ni muziki wa nyumbani, muziki wa Tanzania, muziki wa East Africa.
East Africa, man.
So yeah,
All right, sawa sawa. It's so good to have you here, Lil Ommy, man.
mimi mwenyewe pleasure say, nimependa hii session.
Shout out to everyone watching us from Tanzania.
Yeah.
Big shout out to Times FM in Tanzania. Big shout out to everyone who's been part of the show. Thank you so much for coming with your hot camera guy and keeping us company.
I appreciate.
Asante sana bwana for dropping by.
Yeah, thanks for your time.
Is there anything you would want to say, like final words in like 15 seconds?
Yeah, haziwezi kuwa like final words kwa sababu hatujui plans za Mungu, lakini final words for today.
Yes, sir.
I just love you guys, nawapenda sana Kenya, mmekuwa mnaonyesha support sana kwangu na comment zenu huwa naziona, wengine huwa mnaenda DM nazijibu, na zile comment zenu za kwenye YouTube naziona. So I just wanna say a big thank you to you guys here in Kenya. Nawapenda sana, endeleeni kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook, Twitter @LilOmmy. Subscribe channel yangu ya YouTube LilOmmyTV. Interview hapa mtaiona na kila kitu mtakipata. Pakua app yangu mpya LilOmmyApp. Hapo ndipo ambapo utapata habari nyingi za burudani kutoka Bongo, za mastaa, video mpya, ngoma mpya na kila kitu. So yes.
All right, a big shout out to everyone who's been on the show. Let's wrap this up. DJ Rock is coming through in the next hour to give us nothing but amazing 2 hours of party music. The ultimate party starter right here on the Hot Drive. Let's chase some paper, pay some of those bills. We'll be back in a while. Don't touch the dial.